Akulinde, Mungu akulinde sana. Mungu akupe miaka mingi. Mungu akutunze na mama yako. Una mama mzuri. Siamini mimi kakanyaga leo Wasafi. Mimi.
Lakini vipi, anasemaje mwana? Anasemaje? Kila mtu amepokea vizuri video yetu, watu wamependa, watu wamekupenda sana. Hapo hivi kila mtu, ndio maana kila mtu anakutajia ukiingia mtandaoni kila saa ni wewe.
Mmetuniheshimisha sana, mmetuniheshimisha sana kakaangu.
Mwenyezi Mungu akujalie, watu wa kwenye movie wanaona, wakupe movie wapi bwana, wampe simu za movie, watu nyinyi wa kwenye movie.
Video Vixen Zuena kwenye track ya Zuena ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameonekana kujizolea umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Amefanya mazungumzo mbalimbali na media tofauti tofauti, na miongoni mwa watu ambao wamempa tag ya kuweza kuzungumza nao ni pamoja na Wasafi Media. So Zuena bana, kwa mara nyingine tena ameonekana kufurahia zaidi na kutokwa na machozi baada ya kukutanishwa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena kupitia katika ofisi zao rasmi za Wasafi kutokea jijini Dar es Salaam. Zuena anasema Diamond Platnumz amefunguka kwamba hajawahi yeye kwanza kutumia mkorogo na mambo mengine, lakini moja kati ya kitu ambacho kimeibua hisia kubwa zaidi kwa Zuena ni pamoja na mchakato mzima wa yeye kukutana na Diamond Platnumz katika ofisi zake jijini Dar es Salaam. So hicho kitendo kimekuwa sio cha kawaida sana kama ambavyo tumeshuhudia kwenye video ya Zuena yenyewe ambayo alikuwa anafanya, lakini this time around imekuwa tofauti zaidi baada ya kuonekana Zuena akiwa anatokwa na machozi baada ya kufika kwenye studio ama ofisi za star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika maisha ya kila siku. So Zuena anasikika akionekana kumshukuru sana Diamond kwa sababu amempa platform ya kufahamika, kujulikana, lakini pia kutengeneza mtonyo, kwa sababu alifanya mazungumzo na Global Online TV akasema kwamba alilipwa dola 700 ambayo akikaririwa akisema kwamba ni zaidi ya milioni 17. So nadhani alicheza kwenye hesabu. Lakini pia Wasafi Media amefanya naye mazungumzo, anasema anatumia zaidi ya 500,000 kupaka makeup tu katika kuhakikisha anaboresha maisha yake. So amefunguka na kusema anatumia zaidi ya hiyo hela kwa ajili ya makeup tu katika kile ambacho yeye ameweza kukizungumza. So Zuena sasa hivi ndio trending kubwa zaidi baada ya kuweza kuonekana kwenye video ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Bana, Zuena amepata umaarufu mkubwa sana yani.